Mheshimiwa Hemedi ameyasema hayo wakati ujumbe wa bodi hiyo ukijitambulisha huko ofisini kwake Chake Chake Pemba, pamoja na kupata fursa ya kubadilishana mawazo. Mheshimiwa Hemedi amesema.
Ninaomba matatizo yanayokuja ya migogoro haya, kwa sababu madhumuni yetu ni kuiondosha na si kuanzisha migogoro mipya. Basi mgogoro ufuatiliwe na upatikane suluhisho lake. Iko migogoro imeletwa kwenye bodi, sina hakika, siwezi kusema mingapi, lakini inachukua muda sana.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa bodi hiyo ndugu Enzi Talib ameitaka jamii kuzingatia sheria katika kumiliki na kuhaulisha ardhi ili kuepuka migogoro ya ardhi isiyokuwa ya lazima.
Viongozi wa wilaya, kwa maana nyinyi magavana na maafisa tawala, mwende more deeper kuona kwamba basi nyaraka hii uhalali wake ni continuous au uhalali wake haupo. Na kama walivyosema mwenyekiti na mwenyekiti wangu, serikali inabadili masharia mengi, masera mengi. Sasa katika dhana ya nyaraka hapa watu ndio wanapenya. Anakuja mtu anadanganya, anakuja mtu na nyaraka kaforge, lakini anakuja mtu anakuambia mimi shamba hili nimepewa na mzee Karume.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Hamisi Othman ameitanabahisha bodi hiyo kwa kusema.
Mimi nimeletewa waraka wa mwaka 1800 na lakini pale juu umeandikwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikuuliza, huu waraka ulipoandikwa miaka hiyo Serikali ya Mapinduzi ilikuweko? Nikaenda nikautoa photocopy bado ndio nipe mwenyewe, maana sijui umekosewa ama na sijui vipi, lakini sio kutoa photocopy. Yaani ndio waraka wakati huo wa wakfu. Ah, umekosewa huu. Nikafuatilia, kumbe wale wenzetu wana tabia ya kukuandikia ule waraka kwa zile hati za wakati ule, lakini wanaweka na mwaka wakati huo kuhalalisha kwamba ulikuwa wakfu.
Heri Juma Basha,